Karibishe Mheshimiwa Rais, Comrade Power! Comrade Power! Unasema awekelee nini? Awekelee nini? Awekelee nini? Sasa nikitaja mradi unasema TUTAM. Mheshimiwa Rais ametuletea mradi wa stima ambayo ni ya sola. Ametuletea mradi wa sola. Mheshimiwa Rais ametujengea maabara na workshop ghorofa tatu, unasema? Unasema? Mheshimiwa Rais ametuwezesha na makompyuta kwenye computer lab yetu, unasema? Unasema? Na Mheshimiwa Rais anaongeza kompyuta zingine 100 kwa sababu ya mpango wa ajira na mpango wa kompyuta, unasema? Muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais amekuja kutujengea hostel mpya za kifahari zilizo na student center na hall ambazo ni za kuweza na mpaka sinema ndani. Unasema ngapi? Alafu Mheshimiwa Rais amesema tukienda function ameleta basi mpya. Unasema ngapi? Mheshimiwa, hao ni wanafunzi wako wa Kinyanjui Technical. Lakini hapa huko kwenye kitovu cha Dagoretti tuko na vijana wa kutoka Riruta ambao wako hapa, Mheshimiwa Rais, na Waithaka mzima na Dagoretti mzima. Hawa vijana, Mheshimiwa Rais, wanasema asante sana kwa mpango huu ambao ulileta, unawezesha vijana wetu kusoma kwa njia ya kupata taaluma. Ndio kwa maana shule hii tumeongeza taaluma hadi ya stima ya sola, Mheshimiwa Rais, kwa hawa vijana. Vijana, onesha Mheshimiwa Rais yake ni ngapi? My students, students wangu, nataka niwajulishe, Mheshimiwa Rais ameidhinisha kwamba barabara yetu ya kuingia kwa college hii ipanuliwe na iwekwe lami na ipate gate mpya, kwa sababu PC Kinyanjui shall become a national polytechnic, iweze kufika kiwango ya kimataifa. Mheshimiwa Rais pia amesema atatusaidia tuweze kupanua kiwanja chetu ili tupate nafasi ya kuexpand hii shule yetu. But Mr. President, we must report to you that these students have done so much with so little. You are looking at your national champions in the computer competitions that were brought by Huawei. PC Kinyanjui today is representing Kenya in South Africa at the international competition, na tunataka washinde South Africa, waende mpaka China, because we've got great coders here. Your Excellency, we must thank you for the new courses that you're bringing, renewable energy, and even in environment, PC Kinyanjui is leading in the greening and reforestation of Dagoretti. Your Excellency, tunaomba tusaidie hawa vijana wetu wanaenda kuketi kwenye mtihani, ukuamue tu ile kidogo yao walikuwa wameweka ya HELB, wasaidike ili kama wanafanya mtihani wakuwe wako sawa. Your Excellency, this is Riruta Ward. And in Riruta Ward, you are leading us towards a place where Kenya is united. I want to let you know here, Excellency, we've got leaders from all corners of this world. Here we've got your leaders ambao ni wale wa CHP unaona kule barabarani. Pia tuko na viongozi ambao ni wa vyama vyote. Hii Dagoretti iko Nairobi, na wakati ulisema ni broad based, viongozi wa ODM wako hapa, viongozi wa UDA wako hapa, na hawa wote ni wana Nairobi. Wanadai ni ngapi? Ma students, mnadai ni ngapi? Mnadai ni ngapi? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ya mwisho, to our students here, they are encouraged kwamba hizi courses zimekuja mpya, waweze kufanya hizo courses fupi. Hata kama umegraduate kutoka form 4, Kabla haujaingia university, unaingia hapa unasaidika na course yako, because technical courses are more marketable than those other courses that have been done. Sasa watu wangu wa PC Kinyanjui, mnakaribisha rais arudi hapa tena, akuje kutufungulia hii block mpya. Your Excellency, kwa soko yetu ya pale Riruta, PC Kinyanjui has a catering unit pale Riruta kwa soko. Catering unit yetu wanapata mkahawa yao ambayo itakuwa ni training center ya catering unit yetu. Your Excellency, nataka wana Dagoretti mniambie za rais ni ngapi? Munasema ni ngapi? Asanteni sana Mheshimiwa Rais. Niko na Mheshimiwa wa Riruta, MCA, Super MCA wa Capital City, Mheshimiwa Kiogora.
Comrades, comrades, power! Comrades, viva, viva!